Yutraka suda. Anadhani mwanadamu ameumbwa bure bure tu. Umeumbwa kuja kusali, umeumbwa kuja kufanya ibada, uachiwe tu ufanye unavyotaka. Ayahsabu linsanu an yutraka suda. Kiburi cha nini? Alam yakun nutfatan min maniyin yumna, wewe si ni maji yaliyotoka katika njia ya kupita haja. Tena umepita katika njia mbili zenye kupitisha haja, njia ya babako yenye kupitisha haja na njia ya mama yenye kupitisha haja, zote umepita. Si wewe ni maji machafu? Alam yakun nutfatan min maniyin yumna, kisha unajiona mbele ya watu, unajitapa, unaringa. Annasu min jihati tamthili akfau abuhum adamu wal ummu hawau fa in yakun fi aslihim sharaf yufakhiruna bihi fattinu walmau mal fakhr illa li ahli alilmi annahum ala alhuda man istahda bihi adillau wa qadru kulli imri'in ma kana yuhsinuhu waljahiluna li ahli alilmi a'dau fafuz biilmin ta'ishu hayyan bihi abada annasu mauta wa ahlu alilmi ahyau. Imam Ali anasema kama mtu anataka kujifakharisha ajifakharishe kwa udongo na maji, asijifakhirishe sijui kabila langu, sijui mimi rangi gani, sijui mimi nina cheo gani, sijui nina thamani gani, sijui wewe nini. Unajifakhirisha nini? Ndo hapa Mwenyezi Mungu ametaja kule, thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, anakwenda kwa gogi, kwa kujiona, kwa sababu ni mutakabbir, kwa sababu yeye ni bani fulani, anatoka ukoo fulani, ana kipato fulani, ana rangi fulani, ana jamaa fulani, anatoka ukoo fulani, anatoka kabila fulani. Mwisho huko anamwambia alam yakun nutfatan min maniyin yumna, kwani huu si alikuwa ni manii tu yaliyotoka kutoka katika uti wa mgongo wa baba ukataallaq na jidari rahim katika uterus ya mama, thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa, akawa sasa ni tonge, ni pande la damu, akaumbwa akawa sawa. Fajaala minhu zawjaini dhakara wal untha, akawa mbegu mbili ya kike na ya kiume. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta. Unabebwa. Wahammaluni ala alaktafi arba'atun min arrijali wa khalfahum man yushayyi'uni wa awda'uni ila almihrabi wansarafu khalfa alimami thumma jaa yuwaddi'uni sallu alayya salatan la ruku'a laha wala sujuda la'alla Allaha yarhamani. Waliponibeba wakanipeleka msikitini, wakaniweka mbele ya kibla. Wa audauni ila almihrabi wansarafu, wakaondoka khalfa alimam, nyuma ya imam. Thumma jaa yuwaddiuni, amekuja kwa ajili ya kuniaga. Umo ndani ya jenaza amekuja kuagwa. Utasikia tukauage mwili rasmi, whatever utakavyoagwa ndo unaiaga dunia hapa. Unaacha kilio, vitoto vidogo, unaacha wake, unaacha mali, unaacha dunia, unaacha kila kitu, unakwenda kwa Mola wako peke yako. Laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra, Allah anasema mmetujia kama tulivyokuumbeni kwa mara ya kwanza. Ukitiwa katika kaburi peke yako, huna mtu mwingine, uchi kama ulivyozaliwa, na utakapofufuka ndo hivyo hivyo, kila kitu kilichotoka katika mwili kitarudi. Huna chochote isipokuwa amali yako tu. Watu wanakuja wanakusalia, Allahu akbar, sallau alayya salatan la rukua laha wala sujuda la'alla Allaha yarhamani. Walinisalia sala isiyo na rukuu wala sujud. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullahi. Salatul mayyit, hakuna tahiyatu humo, hakuna tashahud al-awwal, hakuna tashahud al-akhir, hakuna subhana rabbiyal a'la wala subhana rabbiyal azim. Allahu akbar, takbira nne. Mbona hamsujudu nyie? Tusujudu wakati mwenyewe huyu tunayemsalia hata kusujudu alikuwa haji kusujudu hapa.
Kama alikuwa akisujudu, je, mbona hamsujudi? Anasema kwa sababu hii pati ya kusujudu mwenyewe kishaitekeleza. Kwa hiyo sisi tunatekeleza huu wajibu wetu wa fardhu kifaya, tunampeleka mwenzetu kwa aina hii, tunampeleka kwa aina hiyo. Ma ajmala alislam, ni uzuri ulioje wa Uislamu. Unapelekwa kwa Mola wako kwa aina ya sala.